Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora josogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo ndio kumeketa hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana nchini baada ya bidada Mange Kimambi bana all the way from Marekani kumchana makavu mzee mzima Harmonize pamoja na Posh Queen. Hii ni baada ya Harmonize na Posh Queen bana kuwaomba msamaha mashabiki zao. Hii ni baada ya kuwadanganya kwa mitandao ya kijamii kwamba wameachana. Sasa ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kiwashangaza watu wengi sana kwa mitandao ya kijamii. Kwa nini Harmonize amefikia hatua ya kuzungumza kitu cha namna hii, kuonekana kwamba wameachana na Posh Queen ili waweze kumake attention kwa mitandao ya kijamii, wakati sio kweli. Baada ya kuona kwamba kiki yao imebuma, wanaanza kuomba msamaha mashabiki, na mashabiki wamefika mbali zaidi kuzungumza kusema kwamba Harmonize bana, usipojiangalia utaendelea kupotea ndugu yetu, kwa sababu swala la mapenzi umeliweka kipaumbele sana kuliko kazi, na hivi sasa bana umekuwa ni mtu ambaye unaimba nyimbo za kampeni, lakini pia umekuwa ukiimba nyimbo za masuala ya soka, kwa maana kwamba umekuwa ukishabikia Yanga kupitiliza, yale ya kuwa ni swala ambalo halitakiwi kwenye industry ya muziki, kwa maana kwamba ni heri ungesimamia muziki wako kama mzee mzima Diamond kuliko kuendekeza swala la mapenzi, lakini pia kuendekeza masuala ya chama ni jambo ambalo kama vile sio zuri. Hiyo ni kauli ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki juu ya kile ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii baada ya Harmonize bwana kuzusha kwamba amegombana na bibi Posh Queen ili aweze kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Na ikumbuke kwamba Harmonize bwana hivi sasa ana kampuni yake ya kubeti, na ndio hiyo ambayo amekuwa akipambania mno kutumia nguvu kubwa sana kuwadanganya watu ili waweze kupay attention kuifuatilia hiyo kampuni yake ya betting, kutengeneza mazingira ya kumshusha mzee mzima Diamond kwenye kampuni yake ya betting, pia inajulikana kwa jina la Wasafi Bet. Kwa hiyo baadhi ya mashabiki wamesema kwamba Harmonize usipange kushindana na Diamond, ni heri ufanye muziki wako ambapo baadaye baadhi ya mashabiki sasa waweze kukushindanisha wewe na Diamond, lakini kitendo cha wewe kujishindanisha na Diamond kweli ni kwamba unapotea ndugu yangu, kwa maana kwamba hiki ambacho kinaonekana kwa upande wako ni zaidi ya fezea. Kwa msanii mkubwa kama wewe kuendekeza kiki za kipuuzi kama hizi ni kweli sio vizuri, na ndio maana hivi sasa umeanza kudrop kwenye industry ya muziki, na hata wasanii ambao wamekuwa nao kwenye klabu yako ya Konde Music already wamekukimbia muda mrefu, umebaki na Ibra tu. Kweli ni kwamba usipojibadilisha Harmonize utateseka sana. Ni kauli ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki juu hiki ambacho kimekuwa kikiendelea kwenye mitandao ya kijamii. Sasa labda tu nikukumbushe mpenzi mfuatiliaji wetu Bio Media, huenda labda ulikuwa uelewi hiki ambacho kinaendelea baina ya Harmonize na Posh Queen. Siku kadhaa zilizopita bwana Harmonize alikuja kwa mitandao ya kijamii kuzungumza kusema kwamba yeye na Posh Queen ndo basi, na alimlamba block Posh Queen, lakini pia alimunfollow kwenye mtandao wake wa Instagram, lakini pia na Posh Queen naye alimlamba block Harmonize, lakini pia alimunfollow mzee mzima Harmonize kupitia huo ukurasa wa Instagram, na alifika mbali zaidi kufuta picha pamoja na video zote ambazo walisha kupiga na Harmonize. Kwa hiyo kwa kitendo hicho dhahiri shahiri ya kwamba walitangaza kuwa wameachana licha kuwa kumbe hawakuachana. Na tulimsikia Harmonize akizungumza kusema kwamba hataki tena kurudiana na Posh Queen kwa maana kwamba amemfilisi kama Kajala, lakini maneno yalikuwa mengi sana na kusema kuwa hamtaki tena bibie Posh Queen. Sasa baada ya kuzungumza hayo bana, midada all the way from Marekani hapa namzungumzia Mange Kimambi bana, alizungumzia hili na kusema kwamba usimhusishe Kajala Masanja kwenye upuuzi wako huu ambao umekuwa ukiufanya wewe na Posh Queen. Kweli ni kwamba Harmonize unayumba kweli kweli. Kauli ambazo anazungumza baadhi ya mashabiki kusema kwamba unayumba kuendekeza mapenzi, ukweli ni kwamba mdogo wangu unapotea mazima kwenye game. Ni heri ukaachana na masuala ya mahusiano ili uendekeze mziki wako. Kwa hiyo kwa hiki ambacho alikizungumza Mange Kimambi, dhahiri shahiri ilionekana kwamba akimtahadharisha Harmonize kwamba asiwe mtu wa kuendekeza sana masuala ya mahusiano. Sasa baada ya wilaya bana kulambana bloku, tuliona Harmonize kama vile akimwomba msamaha sijui Posh Queen, kuonekana kwamba sijui hawezi kuishi bila yeye, na Posh Queen kumjibu Harmonize kusema kwamba amemsamehe. Baadaye tukija tukaona kwamba Posh Queen bana amehusishwa kwenye hii kampuni ya kubeti ya mzee mzima Harmonize na kupewa manager, kwa maana kwamba hivi sasa kwenye hii kampuni ya mzee mzima Harmonize bibi Posh Queen bana ni manager ambaye ana manage hii kampuni ya kubeti ya mzee mzima Harmonize, ambapo ni kitendo ambacho sio kitu kizuri, kwa sababu kitendo cha kumpa manager mwanamke ndio yale ambayo mashabiki wamezungumza ya mzee mzima Harmonize. Kipindi fulani hivi alimwamini sana Kajala Masanja mpaka kufikia hatua kumpa kadi za benki. Kajala Masanja alikuwa akichota tu pesa za Harmonize benki. Kwa hiyo Harmonize bwana akipenda huwa anapenda mazima, na ukweli ni kwamba kile ambacho kinazungumzwa na baadhi ya mashabiki kusema kwamba Harmonize ni limbukeni wa wanawake, hapa ndipo ambapo panajidhihirisha, kwa sababu akimpenda mwanamke huwa anamkabidhi kila kitu. Ni kitu ambacho kiukweli sio kizuri kwa wanawake wa sasa hivi, ni wanawake wa starehe tu na wala sio wanawake wa maisha. Kwa hiyo hata huyo Posh Queen kuna siku atampiga tukio hata kuja kuamini Harmonize, wewe muache tu. Ni kauli ambayo wameizungumza baadhi ya mashabiki juu kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo kama nilivyokusogezea hapo mpenzi Fadribo Media, hiyo ndio sababu ambayo imepelekea kusababisha bwana mashabiki kama vile kumind baada ya kuonekana kwamba kama vile Harmonize waliwapiga na kitu kizito baada ya kudanganya kwamba wameachana na Posh Queen baada ya kulamba Na blog, kumbe ilikuwa ni uongo. Na mpaka hivi sasa bwana, kwenye ukurasa wa Instagram ya Harmonize ameshamfollow tayari Posh Queen, na Posh Queen naye pia ameshamfollow tayari mzee mzima Harmonize, lakini pia tayari wameshaanza kupostiana picha zao, kwani kitu ambacho kikweli kinaendelea kutrend na kumake mijadala mingi sana juu hiki ambacho kimekuwa kikiendelea kwa mitandao hiyo ya kijamii. Sasa baada ya hizi futa nikuvute bana, bibie Mange Kimambi all the way from Marekani, baada ya Harmonize bana kuomba msamaha kwa mitandao ya kijamii pamoja na baby girl wake bana, mzungumzia Posh Queen, Mange Kimambi amezungumza kusema kwamba mdogo wangu Harmonize unaangamia sana sana sana, kwa sababu umekuwa ukiendekeza sana masuala ya mahusiano. Kweli ni kwamba huyo Posh Queen hayupo kwako kwa mapenzi tu, kwa maana kwamba Posh Queen yupo kwako kimaslahi. Ukiumba kidogo Posh Queen atakukimbia wewe, kwa sababu mimi Posh Queen namfahamu vizuri. Yule ambaye alimuoa mwanzo, yule Mnigeria, alikuwa ana pesa kuzidi hata wewe. Ujiulize kwamba kwa nini aliachana naye, kwa maana kwamba tayari alipoanza kufilisika Posh Queen akaona kwamba bora aondoke. Kwa hiyo Posh Queen sio mwanamke kwa ajili ya maisha, ila Posh Queen ni mwanamke kwa ajili ya starehe. Kwa kitendo ambacho unakifanya Harmonize utakuja kujuta hapo baadaye. Ni kauli ambayo amezungumza Bibi Mange Kimambi na kufika mbali zaidi kusema kwamba mashabiki ni heri msimsamehe Harmonize mpaka pale ambapo atakapoachana kweli na huyo Posh Queen wake. Ni kauli ambayo pia ameendelea kuisisitiza bibie Mange Kimambi all the way from Marekani kupitia ukurasa wake wa Twitter juu hiki ambacho kimekuwa kikiendelea kwa mitandao hiyo ya kijamii baada ya Harmonize na Posh Queen kuwaomba msamaha mashabiki kwa kile ambacho kinaonekana kwamba aliodanganya kwamba ameachana na bibie Posh Queen. Na nini cha kuzungumza juu hiki ambacho nimekusogezea hapo mpenzi Fadwebo Media juu ya bibie Posh Queen pamoja na bibi amini mzee mzima Harmonize kutangaza kuachana, kumbe ilikuwa ni uongo, baada ya kuja kwa mitandao ya kijamii kuomba msamaha baadhi ya mashabiki. Unasema kwamba Harmonize anastahili kusamehewa na mashabiki au mashabiki waendelee kukunja kuunga mkono kauli ya Mange Kimambi kwamba mpaka pale ambapo atakapoachana kweli na bibi Posh Queen? Naamini kwamba Harmonize na Posh Queen watafika mbali au Posh Queen yupo tu kimaslahi kwa mzee wa Harmonize kama alivyozungumza bibie Mange Kimambi kutoka huko Marekani. Ukidrop comment juu ya hiki tutapata na video. I hope mmeenjoy tufikia fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo, lakini kale mko na trend Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno ndoka subscribe, pia nza notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa zetu zote ambazo ziko na trend Bio Media kwa wakati. Ulikuwa nami mwana tufikia, this is the voice of Barogist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.